Binadamu tupo wengi sana duniani. Kila mmoja ana sifa yake ambayo inamfanya akamilike na kuwa binadamu. Lakini kati yetu kuna wenzetu ambao sio siri, kutokana na unadra wao tunabaki kuwashangaa. Kwa nini wana tofauti na sisi? Basi leo tunawaletea listi ya watu 6 wenye sifa za kipekee kabisa. Namba 1, Ashley Morris. Mwanadada huyu raia wa Australia anasumbuliwa na tatizo la allergy ya maji. Anadai kila akioga anapatwa na maumivu makali sana, kwa hiyo inambidi aoge kwa kugusagusa tu, au wengi tunafahamu kama passport. Inadaiwa hata jasho lake mwenyewe bado ni hatari kwa afya yake. Kesi hii iliyovumbuliwa mwaka 2008 iliweza kuja na majibu kwamba dada huyu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa uitwao aquagenic urticaria ambao huchukua mpaka masaa 2 maumivu yake kuweza kuisha pale mgonjwa anapokutana na maji katika ngozi yake. Namba 2, Cara Anaya. Dada huyu anasumbuliwa na ugonjwa wa ajabu na wa kushangaza sana. Ugonjwa huo huitwa Persistent Sexual Arousal Disorder, ambao unamfanya ajisikie hamu ya tendo la ndoa katika mazingira ya kawaida kabisa. Ingawa inaweza ikaonekana ni kitendo cha kuenjoy, lakini dada huyo anadai haimpi furaha kama tunavyodhania. Anadai kuna muda alipitiliza na kufika kileleni mara 60 kwa muda wa masaa machache tu. Hali hii imempa shida sana na kumzuia kufanya mambo madogo madogo ya kawaida tu, na kuongeza kwa kusema haenjoy kabisa maisha yake ya kimapenzi akiwa na mpenzi wake. Namba 3, Kim Goodman. Mama huyu anaweza kukushtua kwa mara ya kwanza, lakini hali hii kwake anajivunia, kwani ameshaingia mpaka kwenye rekodi ya dunia, bali na kuonekana katika vipindi mbalimbali vya TV kubwa. Mama huyu ana uwezo wa ajabu wa kutoa macho yake kwa kiasi kisicho cha kawaida kabisa. Jambo hili sio la kawaida, unaweza ukadhani macho yake yanadondoka. Namba 3, Lizzie Velasquez. Elizabeth ni binti aliyezaliwa huko Marekani mjini Texas, ambapo ndipo alipoanza dalili za ugonjwa uitwao progeria. Progeria ni ugonjwa unaosogeza mbele uwezo wa kukua kwa watoto, yaani umri wa mtoto lakini mwili wa bibi. Dada huyu aliitwa na watu wengi mwanamke mbaya kuliko wote duniani, lakini hii haikumwachisha katika swala lake la kupigana na vitendo hivyo ili aweze kuishi maisha yake kwa amani. Alifanya hivyo kwa kufanya video mbalimbali kwenye YouTube na hata kuandika kitabu chake yeye mwenyewe, akisisitiza umuhimu wa urembo bila kuangalia mapungufu ya mtu. Namba 5, Jesus Fajardo. Kaka huyu mwenye asili ya Kimexico aliwashangaza watu wengi kutokana na asili ya mwili wake jinsi ulivyo. Kijana huyu aliweza kuota nywele mpaka sehemu zake za usoni ambazo hazitakiwi kuwa na nywele kabisa. Hii ilipelekea kupewa jina la utani na kuitwa The Werewolf. Hata hivyo, hali hii kwake haikuwa na furaha kutokana na jamii iliyokuwa ikimzunguka kumuona kama kiumbe wa ajabu. Hakuna aliyetaka kuwa na urafiki naye, haswa kipindi ambacho alikuwa anasoma. Kitendo hicho kilimpelekea kuacha shule, lakini hivi sasa Jesus anadai amechoka kujificha na anachoomba ni watu kumchukulia kama binadamu wengine, kwani naye ana haki ya kuishi kama kila mmoja wetu. Namba 6, Abby na Britney Hensel. Wadada hawa wapo wawili lakini wanashare mwili mmoja. Wataalamu wanadai hali hii inasababishwa na kukosea kwa mfumo katika tumbo la uzazi, ambapo inapelekea watoto wawili kuungana na kuwa na seti ya mapafu mawili, mioyo miwili na sehemu mbili za uti wa mgongo. Lakini hii haijawafanya wakose raha kama watu wengi wanavyodhani, kwani wanadai wamekuwa wakiishi maisha ya kawaida tu kama mtu yoyote yule, na kuhakikisha hivyo wamesomea na kujifunza ualimu na hivi sasa wanafundisha shule ya msingi, huku wakisisitiza tabia ya kuweza kupambana na changamoto zozote ambazo zinaweza kuletwa na maisha. Basi hao ndio watu sita wenye sifa za kipekee. Watu wenye sifa za kipekee wapo wengi duniani. Basi kama umeipenda video hii na utataka tuwaletee listi ya watu wengine siku nyingine, hakikisha una like video hii hapo chini, na sisi tutajitahidi kuandalia video nyingine siku nyingine inaonyesha watu wa namna hii. Na sisi tunawaaga kwa kusema tuonane siku nyingine. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.